Baba Rabiat.
Naam.
Mambo vipi bwana?
I say, yani kifutiboli Tanzania sasa hivi imekuwa ngumu, imekuwa ngumu kifutiboli. Yani sasa hivi Simba tumeona imebadilika. Kama miaka iliyopita tulikuwa tunachukua ubingwa tunaizidi pointi nyingi. Sasa hivi pointi mbili tatungetereza tu magoli. I say sasa hivi inabidi sasa hivi tuanze kupambana. Tusichukulie Simba poa poa. Mimi sasa hivi naongea kifutiboli. Naongea kifuti boli. Nataka nirudie, Yanga tulikuwa tunachukua makombe yote tunapeleka Jangwani. Mwaka huu Azam katufunga, Simba akachukua kombe la CRDB. Hiyo imetuuma sana na kuna kitu ambacho kinauma kuona adui anafanikiwa. Kwa sasa hivi adui kabadilika.
Adui kabadilika.
Adui kabadilika. Sasa hivi Simba ni ya moto, tuongee kiukweli. Tusiposajili huyu Simba anaweza akatuchukua akatunyang'anya ubingwa, na Simba akitunyang'anya kombe basi naweza tulibebe tena.
Wewe bwana wewe.
Haki ya Mungu.
Bwana, mechi umeiona lakini leo?
Mechi nimeiona ya Simba. Kuna mchezaji mmoja anaitwa Feitoto Mzanzibari kapigwa faini ya kadi nyekundu, na ni kweli kadi ya halali kwa kuwa kila mtu anataka ajifanye ni nini refa. Wana Yanga, hii kadi ni halali, tusitaki kusingizia. Feitoto kapigwa kadi kaenda jukwaani. Kwa kifupi ni halali. Kwa kifupi Simba mpira aliopiga I say ni mkubwa sana. Kwa hiyo inabidi sasa hivi tusajili. Ligi ya mwakani itakuwa ngumu. Huyu Simba hatakubali. Kati yuko vizuri, Chama kabadilika, huyu kipa yuko vizuri. Kwa kifupi kinachoniuma mimi Baba Rabi hata wana Yanga ni kuchukua ubingwa huku Simba yuko kwenye anainusa jasho hivi. Yaani umechukua ubingwa huku unatetemeka. Ndege inazunguka, helikopta inaangalia nitaenda wapi, kwamba ningekuwa na JKT Simba angekuwa bingwa. Hicho kitu hakitakiwi Yanga Afrika. Inabidi sisi tuchukue ubingwa.
Sasa Baba Rabiat, kule kwenye jumba jeupe mnafuata nini kule?
Naam. Kwenye jumba jeupe hiyo siwezi kujua ni kwa nini, lakini ni maamuzi yetu sisi, lakini huko mimi sijui. Mimi ninachokijua mimi ni kwamba tumechukua ubingwa, Simba tunamzidi pointi 2. Hii haitakiwi. Simba tuchukua ubingwa tunamzidi pointi kama 10. Simba imebadilika mwanangu. Sasa hivi Simba ya sasa hivi tunaona sasa hivi inaanza kujipatapata baada ya kuja huyu mtu anaitwa sijui Muhaya sijui Jairuti huyu. Huyu sijui kuna kitu gani pale kinafanyika Simba. Hakuna kitu kinachouma kuona adui anafanikiwa. Kombe la CRDB tulikuwa tumelipania, Azam katutoa, Simba kalibeba. Kwa kifupi tujipange mwakani, tusajili kikosi cha maana. Yes.
Kwa mwakani mfanye sajili.
Yaani usajili wa ukweli, wachezaji wa Yanga sasa hivi wazidi mazoezi, Mdashi Yaya na mkubali, Pakoma apone, Djigui Diarra adake, yani kikosi cha Yanga kizidi kuwa imara. Tusije tukamuona Simba ni wa miaka ya nyuma. Simba sio miaka ya nyuma sasa hivi. Simba kabadilika, Simba anapiga mpira, Simba yuko vizuri. Sasa hivi ligi inayokuja itakuwa ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Tumechukua ubingwa tunatoka jasho hivi. Simba katukimbiza hivi, tuko kwenye mgongo wake, tuko hivi. Kwa kifupi tubadilike. Sasa hivi imeuma sana mwanangu, adui anachukua kombe la CRDB Zanzibar. Kombe lilikuwa tumelipania. Aisee mwanangu. Mpira inauma sana rafiki yangu, mpira inauma, mpira inauma.
Bwana, sasa kwa mazingira haya sasa, Unaiona Simba ikoje kuelekea msimu ujao?
Yes. Ndio maana nasemaje, mimi naongea kifutiboli. Sasa tukusema eti Simba imeisha kabisa. Simba imejipata. Simba imefanyaje? Imejipata. Mimi nimechukua ubingwa na izidi pointi 2. Lakini sisi wana Yanga tuangalie nyuma. Nyuma tulikuwa tunaizidi pointi nyingi. Sasa hivi Simba imejipata, imechukua kombe la CRDB ambayo nilikuwa nabeba mimi yote. Sio kama umeelewa hapo?
Nakuelewa sana.
Kwa kifupi sasa hivi Yanga mwakani tusajili na dua. Huku dua kwa Mungu na usajili uwe mkubwa. Tunaweza kushangaa Simba mwakani anakuja kuchukua ubingwa mwanangu. Hicho kitu hakitakiwi, siombi, lakini tujipange kwamba tusajili kwa ajili huyu adui kabadilika. Simba imebadilika, yani imebadilika vibaya sana. Mimi nilikuwa naangalia football la leo kati ya Simba na Azam. Mpira ambao walikuwa wanaupiga Azam na Simba alivyofungwa Simba. Sasa hivi naona hapa kati Simba imebadilika. Sijui kuna kitu gani? Sijui ni nani anaobadilisha huyu Chama. Yaani mimi kinachoniuma huyu Chama alivyokuja Yanga tumemsajili mabilioni na matilioni. Chama hamna alichokifanya. Chama alikuwa anazurura Yanga. Chama hakuna chochote, katuletea tu hasara, tukajua huyu ni mzee labda lishazeeka. Tukampeleka kule, akaenda kule nani Singida Big Star. Simba akamchukua dirisha dogo. Mama yangu anachokifanya Chama kama na miaka 13.
Chama anakimbia. Chama sasa hivi anatoa jasho, anafuta jicho jekundu, anaitumikia Simba kwa mapenzi. Chama anatafuta matokeo. Tuliona Zanzibar ile penalty alisababisha yeye, alitufunga magoli pale JKT Chama. Chama wao, Chama Mungu anakuona. Chama wewe, yani Chama mimi nakuombea mabaya Chama. Chama unakuja kuitumikia Simba, mimi umekula hela zangu. Kwa kifupi huyu Chama huyu sasa hivi yani nimemuona mechi ya leo mwanangu anatoa assist, anatoa assist.
Lakini aliwahi kucheza Yanga lakini
Chama ndio alivyocheza Yanga, hakuna chochote alichokifanya, alikuwa anazurura, anakula hela zetu. Sisi tukajua huyu ni mzee tukamwachia. Lakini Simba akamrudisha dirisha dogo, angalia alichofanya Simba. Chama huyu anakuwa kama anafikiri aisee, huyu Chama na roho mbaya. Chama sio alikuja kuchora Yanga, Chama akala hela zetu. Yani inauma sana sana. Yani anacheza mpira rafiki na miaka 13. Ukitaka kuangalia linavyotoa Chama alivyokuwa anacheza Yanga, alikuwa atoi jicho kuwa jekundu. Chama hajawahi kufuta jasho akiwa Yanga. Sasa hivi anafuta jasho, anakimbia kama mtoto mdogo. Kwa kifupi, wachezaji wa Simba, naongea kifutiboli, wamebadilika. Wamebadilika. Kwa kifupi, ligi inaokuja ya mwakani tujipange, kila timu yoyote Tanzania.
Lakini yeye amefanya parade pale Kariakoo.
Parade ilikuwa kubwa, ila nataka niwaambieni wana Yanga, mimi naongea kiukweli, parade ya kesho ya Simba ndio itakuwa babu kubwa.
Ah?
Parade ya kesho haijawahi kutokea duniani. Kwa ajili gani? Watu wana kiu, hawajawahi kupata ubingwa. Kwa hiyo watafanya paredi ambayo itakuwa ni shida, na kale kajengo kao ni kadogo, patajaa. Sisi tumeshazoea, tushazoea sana. Kwa hiyo ina maana watatufunika kwa kuwa wana kiu ya makombe. Kwa hiyo paredi ya kesho, ulinzi wa serikali uwe mwingi, wana kiu, wana kiu. Kwa hiyo paredi ya kesho babu kubwa.
Simba unasema kwamba parade yao itakuwa kubwa. Kwa nini unasema itakuwa kubwa? Ili hali nyinyi leo mmefanya parade na yenyewe imeonekana imekuwa kubwa. Kulikoni bwana Baba Radiant?
Sisi paredi yetu ni kubwa, tumezoea. Sisi ni kubwa, kombe letu ni kubwa. Ila Simba wana kiu na paredi, hawajawahi kuchukua kombe, hajawahi kutokea. Kwa hiyo wanaenda kujaza uwanja kwa kufurahi, na maana kwamba watu watakuwa ni wengi na watafurahi kwa kuwa wamekosa ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo wangekosa na NBC, kwa hiyo watashangilia kupata lile kombe. Kwa hiyo mimi naongea wana Yanga, paredi ya Simba mkione imekuwa kubwa, watu wamekuwa wengi, msije mkaumia. Wanafanya kwa kuwa hawajawahi kuchukua ubingwa, ndio maana yangu. Hapo umenielewa Mnyasa TV?
Nakuelewa sana.
Hapo umenielewa. Kwa hiyo paredi ya kesho ni shida.
Nakuelewa sana.
Nilikuwa naomba serikali iweke ulinzi wa kutosha. Watu wataanzia Kariakoo mpaka Magomeni, wataenda mpaka Kariakoo, watu wa Simba watakuwa hivi shazi, yani haijawahi kutokea, mpaka helikopta itakuwa juu kwa ajili wana kiu ya ubingwa wa ligi, hasa wa ligi, yani wa CRDB.
Ya ubingwa wa CRDB.
Bei ile neno kombe ni kubwa. Ndio maana Yanga na sisi tulitoka jasho aje Azam akatutoa. Ndio maana Azam naona mpaka leo matokeo mpaka Fei anaumia kwa ajili kombe ni kubwa linatakiwa.
Kwani leo kilichowaponza Azam ni kitu gani?
Azam sio kilichowaponza, moto. Simba kapeleka moto mpaka wapumbavu wamejifunga.
Moto.
Ule moto ambao Simba aliupeleka pale, linapigwa hapa, linapigwa hapa, afu Chama huko anazuia. Limepigwa pira, sio ni Dinado, sio ni nani, anataka kupiga tiki taka, goli likaingia. Simba akamshambulia sana Azam. Huwezi kuichukua Azam ukaifananisha na Simba. Kiboko ya Simba ni Yanga Africa. Sio kama umeelewa hapo?
Lakini msimu huu hamjawafunga.
Hatujawafunga Simba, lakini ndio hivyo, ndio maana
Wao wamewafunga kwenye kombe la Muungano.
goli la penalty, ndugu mwandishi wa habari, hata Shilole anaweza akafunga. Hata Shilole anaweza akalifunga goli la penalty. Ni kweli. Narudiani tena. Simba kamshambulia Azam kwa kuwa yani goli la kujifunga. Narudiani tena ndugu mwandishi wa habari. Simba imebadilika.
Simba imebadilika.
Imebadilika kiasi kikubwa.
Bana, mimi nikushukuru na kutakia kila la heri.
Na mimi nashukuru pia.